Mtazamaji wa Jambo TV, hapa ni Kabwe Mwanjelwa jijini Mbeya. Tupo katika ukumbi wa GR Comfort ambapo panatarajiwa kutolewa tamko la wanachama ama na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini wanaomuunga mkono Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa Chadema Taifa ambao unaelekea kufanyika, na ikumbukwe tu kwamba uchaguzi umeanza hapo jana kwa maana ya baraza la vijana Bavicha, lakini pia baraza la wazee wa Chadema Bazecha. Sasa kimbembe kinaelekea kwenye uchaguzi wa viongozi wakuu wa chama. Sasa wale wanaomuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu wameandaa mkutano na wanahabari hapa mkoani Mbeya, katikati ya jiji la Mbeya, tayari kwa kutoa tamko nini wanachokinuia kwenye kuelekea uchaguzi huo. Mimi ni Josias Nkala, kwenye kamera ni Calvin Ndabila.
Tundu Lissu moto! Tundu Lissu moto! Tundu Lissu moto! John Heche moto! John Heche moto! John Heche moto!
Ndugu zangu na ndugu waandishi wa habari, mbele yenu ninayesimama naitwa kwa majina yangu naitwa Andrew John Mwambeje. Mimi ni mwanachama wa kawaida wa hali wa ngazi ya chini kabisa, ni mwanachama wa mkoa wa Mbeya, kanda yetu ya Nyasa na hususan ndani ya jimbo la Mbeya mjini. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye leo nanyi pia mmeweza kuitikia wito wa sisi wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mbeya kuwepo mahali hapa. Ninamshukuru Mungu aliyetupa kibali, ametupa afya hata imekuwa sababu ya sisi kuwepo hapa. Ndugu waandishi wa habari, sisi tumewaita ni wanachama wa kawaida, hatuna nyadhifa zozote, ni wanachama wa chama hiki cha Chadema mkoa wa Mbeya, na leo tuko hapa ndani ya jimbo la Mbeya mjini kwa ajili ya kutoa sauti yetu kama wanachama. Ndugu waandishi wa habari, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwepo kwa mujibu wa katiba na kimekuwepo kwa msingi ama misingi maalum ya kuanzishwa kwake. Hiki ni chama cha siasa na kimeendesha siasa zake katika nchi hii tangu kuanzisha mfumo wa vyama vingi mpaka dakika hii, wakati huu tunaposema, chama hiki kimekuwa chama kikubwa na ndicho chama kikuu katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama hiki kina malengo kama ambavyo vyama vingine vina malengo. Sitaki kuvisemea vyama vingine, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kina malengo, na malengo haya yamezungumzwa kwenye katiba yetu ya Chadema kwamba malengo au lengo kuu la chama hiki ni kuchukua dola. Haya ndio malengo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwamba kitaendesha siasa zake ni kwa lengo la kuchukua dola ili kiweze kuongoza ama kuliongoza taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, ukuaji wa chama hiki cha Chadema haujafanywa na mtu mmoja. Kimekuwa mpaka hapa kilipofika, kimekuzwa na wanachama wa hali za kawaida sana, kimekuzwa na wanachama wa uwezo wa chini sana, lakini pia kimekuzwa na wanachama wa uwezo wa kati. Wakati huo huo kimekuzwa na wanachama wenye uwezo wa kipato cha hali ya juu. Kwa hiyo ni chama ambacho kinaendeshwa Na wanachama wa hali zote. Chadema hakijafika hapa kilipo kwa nguvu ya mtu wala kwa uchumi wa mtu mmoja. Sasa kuna sauti na sentensi na maneno yanayotusikitisha sisi kama wanachama kwamba chama hiki labda kimefika hapa kilipo kwa fedha ya mtu mwenye mamilioni ya mtu. Si kweli. Chadema kimefika hapa kilipo kwa fedha, kwa shilingi 100, kwa shilingi 200, kwa shilingi 500, kwa shilingi 1000, kwa shilingi 2000, kwa shilingi 5000, 10,000, kwenye 50, mwenye laki mpaka mwenye milioni. Hao ndio waliokifanya chama hiki kifike hapa tulipo. Hakijafika hapa kilipo kwa fedha za mwenyekiti wetu Mbowe. Hakijafika kwa fedha za Mbowe. Mimi ni mwanachama, niko chini kwenye matawi, kwenye misingi, na sisi ndio wanachama tuliokaa hapa, kwamba chama hiki kinachangiwa na watu wa hali zote na Watanzania wote wenye mapenzi mema na wenye kuhitaji mabadiliko na wenye kuhitaji uongozi ulio madhubuti katika taifa hili. Kwa mtu asije akajinasibu kwamba labda mwenyekiti Mbowe kwa mamilioni yake, kwa pesa zake ndiye amekifikisha chama hiki hapa. Hapana. Tumekuwa tukihangaika kwa shilingi 100, tukigharamia mawakala kwenye chaguzi, tukigharamia wapiga kura kwenye chaguzi na wagombea wetu kwenye chaguzi. Hatujawahi kuziona pesa mamilioni ya Mbowe zikija kwenye kutusaidia. Ni Watanzania, ni wananchi, ni wanachama na wapenzi wa chama hiki ndio wanayokifadhili chama hiki, ndio wanaokijenga chama hiki, ndio wanaokipigania chama hiki. Tulikuwa na chaguzi za serikali za mitaa mwaka huu, mwaka uliopita Novemba 27, hatukuona senti kutoka taifa, ambapo Mbowe ndio mwenyekiti. Haikushuka sumni. Tumepangamana wenyewe, tumepambana wenyewe kuhakikisha mawakala wanakula kwenye vituo. Kwa hiyo chama hiki kimejengwa na Watanzania na wapenda mageuzi na wapenda mabadiliko, wanachama wenye kuchanga 100, wenye kuchanga 200 na kiwango chochote. Huku ndiko kukua kwa chama hiki, kimejengwa na watu hao. Hata tu wa kesi za viongozi wetu wale 11, mtakumbuka walipowekwa gerezani wakati wa uongozi wa Magufuli, Watanzania na wanachadema kwa vipato vyao walichanga kwa njia ya mitandao fedha zilizowasababisha viongozi wetu watoke. Hazikuwa fedha za Mbowe. Tunayasema haya kwa sababu hapa katikati ya uchaguzi watu wanaibuka kwamba Mheshimiwa Mbowe ametoa fedha si milioni mia ngapi? Mbona kwenye serikali ya mitaa hakutoa? Mbona kwenye uchaguzi mkuu mwaka jana uliopita hakutoa? Kwa nini atoe kwenye uchaguzi? Tunakuwa na kesi kibao kwa wanachama wetu hapa mkoa wa Mbeya na hususa ni jiji la Mbeya, lakini pia kanda nzima ya Nyasa. Hatuoni pesa hizo zikiwasaidia watu wetu wanapokuwa na kesi, isipokuwa kwenye uchaguzi. Kwa nini? Kwa nilikuwa naweka msingi wa chama hiki kwamba chama hiki kinaendeshwa na wanachama wa ngazi za chini mpaka wenye nafasi ya kipato cha juu, ndio wanaokiendesha chama hiki. Kwa bahati nzuri nimekuwa mwenyekiti wa task force jimbo hili la Mbeya mjini kwa muda wa mwaka mmoja. Ninafahamu watu wanaokichangia biashara kwenye kata, hata ndani ya jimbo hili, watumishi wa serikali na hata wafanya biashara, na wajua hata kwa majina zao na kwa sura zao. Sitawasema kwa sababu ya usalama wa mali zao, shughuli zao na afya zao.
Hao ndio wanaojenga chama. Kwa hiyo chama hakijengwi na mtu mmoja anayefikira na mamilioni. Msituudhi, msituchukize. Ndugu waandishi wa habari, chama chetu kiko katika kukamilisha uchaguzi wa ndani, uchaguzi mkuu kwa maana ya ngazi ya taifa, na uchaguzi huu sasa unaendelea na umeshaanza jana kwa ngazi ya mabaraza, tarehe 21 kuhitimisha uchaguzi wa kumpata mwenyekiti. Sisi kama wanachama na kwa katiba yetu imeweka wawakilishi kwenye uchaguzi watakaopaswa kuingia kwenda kupiga kura, kwa maana ya kwamba wao wanabeba mawazo yetu, wanabeba matakwa yetu, wanabeba mawazo ya Watanzania na wapenzi wa chama hiki. Sisi ni wanachama wa mkoa wa Mbeya ambao leo tumewaita ndugu zetu waandishi wa vyombo vya habari kwamba chama chetu kiko kwenye mchakato huo ambao sasa umeshaanza tayari kule Dar es Salaam na hususan pale Mlimani, Mlima City, Mlimani City. Sisi kama wanachadema ambao tupo hapa kwa niaba ya wanachadema wengi ambao leo hawajapata nafasi ya kufika kutokana na dharura mbalimbali ikiwemo misiba na magonjwa, hawajakuwepo pamoja nasi hapa, lakini ni wanachama wengi, ni wanachadema wengi ambao na wananchi kwa ujumla tumesikia mawazo yao, wametuambia wengine ana kwa ana, tunapokaa kwenye vijiwe, tunapokaa kwenye migahawa, tunapokaa iwe ni kwenye eneo lolote la mkusanyiko wa jamii, Wanatanzania hawa na wanachama hawa wametuambia na wametuagiza, na ndio sababu ya kuwaita ndugu zetu waandishi wa habari kwamba mchakato huu unaenda kukusanya wajumbe nchi nzima. Sisi tukakaa kama Mbeya tuna wajumbe wachache, kama sijakosea wasiozidi 95 wanaokwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kutuwakilisha kupiga kura. Je, sauti zetu za wana Mbeya, za wanakanda ya Nyasa, za mkoa wa Mbeya na jimbo la Mbeya mjini na majimbo yake mengine ya mkoa wa Mbeya watasikiaje hao wapiga kura wanaotoka kanda zingine, mikoa mingine, wilaya zingine na majimbo mengine hata mpaka Zanzibar? Isipokuwa tukaona hatua mojawapo pekee ya kufikisha ujumbe wetu ni kuviita vyombo vya habari kama wanachama. Huu mkutano hauko chini ya mwenyekiti wa chama jimbo la Mbeya au mkoa wa Mbeya wala kiongozi yeyote, ni wanachama. Kwa kuwa chama hiki cha Chadema sio cha mtu, sio mali ya mtu, sio sakosi. Wanaotuma ujumbe leo, na tunawataka na tunawatuma wapiga kura wanaopenda kumchagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti na viongozi wa mabaraza walioko Dar es Salaam mpaka tunaposema, wanachama hawa wa mkoa wa Mbeya wanasema hivi, na ninakwenda kusema kauli ya wananchi. Hii ni kauli ya wananchi, ni kauli ya wanachama, ni kauli ya wapenzi wa Chadema. Uchaguzi huu tunaufuatilia kwa masikio yote, kwa macho yote, kwa nguvu zote tunaufuatilia. Lakini huu uchaguzi unafuatiliwa na dunia, uchaguzi huu unafuatiliwa na nchi, uchaguzi huu unafuatiliwa na wasio na wanachama, uchaguzi huu unafuatiliwa na watu ambao ni Wakristo, Waislamu na watu wasio na dini wanaufuatilia. Kwa ni uchaguzi muhimu, ni uchaguzi muhimu kwa nchi yetu, ni uchaguzi muhimu kwa taifa letu, ni uchaguzi muhimu kwa mujibu wa hatima ya siasa za nchi yetu.
Ni uchaguzi muhimu kwa mustakabali wa Jamhuri ya Muungano na wa chama chetu Chadema. Sasa wako watu waliobeba hatima hiyo, waliobeba jukumu hilo kwa kutuwakilisha sisi wanachama nchi nzima, nao ni wapiga kura, wale wajumbe waliowekwa kwa mujibu wa katiba. Kauli yetu, tamko letu, na hapa naomba nisitumie neno ombi, ni agizo, ni tamko, kwa kuwa chama hiki sio cha mtu, chama hiki sio cha Mbowe, sio cha Mnyika, sio cha Kigaila naibu katibu mkuu, sio cha Salum Mwalimu, sio cha wabunge wetu, sio cha madiwani wetu, sio cha mtu yoyote. Hiki ni chama mali ya Watanzania, na Watanzania huko mitaani wametutuma sisi kama sehemu tu kwamba enyi ninyi wapiga kura, kama nilivyosema kwamba tunafuatilia michakato hii na tunasikia kuna harufu ya rushwa, harufu ya pesa, harufu ya gharama za mahela kwa ajili yenu. Tunawaonya, tunaonya kama wanachama, tunawaonya kama sisi chama hiki ni mali yao. Kachagueni mtu kwa sera zake, kwa ajenda zake, kwa mipango yake, kwa mikakati yake,
Unapigiliwa na marisasi baba.
sio mkachague fedha. Nazungumza na wapiga kura, wajumbe wa mkutano mkuu ambao leo mko Dar es Salaam kwenye viunga vya Mlimani City na maeneo ya Dar es Salaam, mmetoka mikoa mbalimbali, majimbo mbalimbali, wilaya mbalimbali na kanda zake 10 za Chadema, kwamba katuchagulieni mtu sahihi, tuleteeni mtu sahihi na makamu wake sahihi na wajumbe wa viongozi wa mabaraza sahihi. Siasa za nchi hii zimebadilika. Nazungumza msingi, naweka msingi. Wanachama wanayakuongea, sio niliongea mimi, wanayo. Jiandaeni kuongea, vyombo vya habari viko tayari kuwahoji. Kama maneno haya ni ya mimi, ni ya meza hii au ni ya kwenu, na watu waliowatuma huko wamewaambia mkaseme leo na vyombo vya habari, mtasema. Chama hiki hakipo kusindikiza kwenye uchaguzi. Lengo lake kichukue dola, kipate viongozi wenye viti wa vitongoji, wa mitaa, wa vijiji, kipate wa madiwani, kipate wabunge, kimpate rais. Ndio lengo lake. Hakina lengo la kusindikiza kwenye chaguzi. Lengo lake ni kipate dola, kipate uongozi, kipate mamlaka, na ndio kusudi la Chadema. Lakini kwa siku chache au miaka ya karibuni, ninyi wanachama wameona mabadiliko, wanachama wameona kudidimia, wanachama wameona kukata tamaa na kurudi nyuma katika siasa za nchi hii kwa matokeo ya 2019, 2020, 2024 na hatimaye dalili tunaziona 2025 kwamba ni yale yale, mtindo wao ni ule ule, tabia zao ni zile zile waliopo mamlakani, kuhakikisha hatupati watu wanaotokana na ridhaa ya wananchi.
Ndio.
Na kwa sababu kama wanachama tumeona kwamba chama Chadema kimeanza kuwa kishiriki tu na sio kuchukua dola. Sasa kama wanachama tunawaambia hivi, na tumeamua kwamba sisi hatupo kwa ajili ya kushiriki chaguzi, tupo kwa ajili ya kuingia kushika nyadhifa, kushika nafasi za utawala, za uongozi katika taifa letu.
Ndio.
Na haya yote yamefanyika chini ya Kamanda Mbowe.
Ndio.
Chini ya Kamanda Mbowe. Nimwite Kamanda Mbowe, ndivyo tulivyokuwa tunamuita, alikuwa ni kamanda. Lakini tunaona mabadiliko.
Ya Mheshimiwa Kamanda Mbowe, kamanda ambaye nyimbo zilikuwa zinaimbwa atuvushe, tuvushe Kamanda Mbowe, tuvushe Kamanda Mbowe, tuvushe Kamanda Lissu, tuvushe Kamanda si nani. Tunaona mabadiliko. Wana Mbeya, wananchi na Watanzania na wanachama wameona mabadiliko ya mwenyekiti aliyopo, naye ni Mbowe. Amebadilika matendo yake, amebadilika kauli yake, amebadilika misimamo yake. Na kwa kuwa amebadilika, wananchi na wanachama kwa ujumla wao wanawataka wapiga kura mkatuchagulie, na tunahitaji mabadiliko ndani ya chama chetu, kwa sababu tunahitaji mabadiliko ya nchi. Tumeona tuanze ndani mabadiliko ya chama, tumpate kamanda wa kukiongoza hiki chama tena, tumpate kamanda wa kukielekeza chama hiki tena, tumpate kamanda atakayetutoa hapa na kutupeleka mahali tunapokusudia, kuliko wakati huu ambao naona tulikokuwa tunakusudia sasa tunaenda tunarudi shimoni. Kwa kuwa tunaona, tuna macho, tuna masikio, tumeamua ifuatavyo kwamba wanachama wa mkoa wa Mbeya, wapiga kura, tunawataka mkampigia kura, mkatuletee mtu tunayemtegemea, tunayemwamini, tunayemuona ndiye anayefaa kwa sasa, kwa siasa za sasa, kwa majira ya sasa, kwa sababu hata vitabu vitakatifu vinasema kwa kila jambo kuna majira na kuna nyakati. Nyakati za Mbowe zimeisha, kibali cha Mbowe kimeisha. Kibali kikiisha, tukimpeleka pale tutakuwa tumejitakia matatizo, kwa kuwa kibali chake kimeisha. Na kweli kibali cha Mbowe kimeisha. Sasa kibali kiko na Kamanda Antipas Lissu, Tundu Lissu. Wapiga kura wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mkutano mkuu taifa, hii ni sauti ya wanambeya, hii ni sauti ya wanachama, hii ni sauti ya wananchi, hata wasio wanachama, wanaokichangia chama, wanaokipigania chama, wamesema mkimleta Mbowe kabakini na chama chenu, msitufuate na madaftari yenu, kabakini na chama chenu. Na sisi sauti hiyo kwa unyenyekevu mkubwa, kwa wivu mkubwa, tunawatuma na tunaileta leo kupitia vyombo vya habari kwamba Wanatanzania, na niseme hata wana CCM wamesema Mbowe question mark, leteni mtu anaitwa Tundu Lissu ili nchi iweze kwenda mbele. Maana mpaka dakika hii hatujui mwelekeo wa uchaguzi wa 2025. Hatujui kama Chadema, kwa kuwa kumenyamaza, kuna subiri kamanda, kuna subiri kiongozi, kuna subiri. Tunawatuma katuchagulieni Tundu Lissu, ndio chaguo la watu, ndio chaguo la Wanachadema. Kata zote ukizunguka, ukipiga simu, na wengine wanatupigia simu wanasema chaguo letu ni Tundu Lissu, lakini wamejiongeza zaidi, wanasema John Heche mtoto wa Tarime. Mtoto wa Tarime, wa wana wa Tarime, anaonyesha msimamo uliothabiti, usiotetereka, usiorudi nyuma, anafaa kuwa makamu wa mwenyekiti wa chama. Sauti ya Wanambeya, ninapokwenda kumaliza, Ndivyo inavyosema, na ambao wamekuwa ukisema mara nyingi, na chama hiki kimejitamaisha na kusema mara nyingi, kinaanza na Mungu, kinamaliza na Mungu. Tunakotaka kuelekea, kuna mtu anataka kutupeleka kwa shetani kwa sababu ya uroho, kwa sababu ya tamaa, wakati kibali kimeisha. Ni lugha nyepesi ambayo hatupendi kukuvunjia heshima, kibali chako kimeisha, Mheshimiwa Mbowe, kimeisha, kimeisha kabisa, kibali chako kimeisha kabisa. Unanitazama, unatutazama wana Mbeya, kibali kimeisha. Kibali kiko kwa Tundu Lissu. Achia nafasi hiyo, na kwa kuwa uliamua kwa sababu ya watu wachache chawa wapambe wasiokutakia mema walioamua kukuvunjia heshima kwa makusudi kwamba nenda kachukua fomu, hao wamekuvunjia heshima. Sio sisi tunaosimama kusema. Waliokuvunjia heshima ni hao waliokuambia gombea, chukua fomu, tunakutaka. Si kweli, Watanzania hawakuhitaji kwa sasa. Siasa zimebadilika. Anayetakiwa ni Tundu Lissu, atoe mwelekeo wa nchi, atoe mwelekeo wa taifa, atoe mwelekeo wa tunakoelekea. Haya ni maneno na ni sauti ya Watanzania wengi, wana Mbeya wengi, wana kanda ya Nyasa wengi, na sauti ya wapiga kura wengi. Acheni kwenda kurubunika, msitende dhambi bure, msimkosee Mungu bure, mtapata laana mkitenda kinyume cha kuchukua rushwa, kuchukua fedha, kuchukua chochote kama hongo ili mkapotoshe uchaguzi.
Kwa majina naitwa Daniel Alfred Mwambipile maarufu kama XP mwanaharakati. Mimi ni mkongwe kwenye hiki chama, nimekuwa kwenye hiki chama tangu nimechukua kadi ya Chadema mwaka 2004. Nimekuwa mfuasi wa Chadema toka mwaka 93, 97, 98, 99 mpaka 2004 ndo nikachukua kadi officially. Na nina kadi tatu za Chadema. Kadi ya kwanza nilichukua mwaka 97 ikiwa ina rangi moja tu ya light blue na maandishi. Kadi ya pili nimechukua mwaka 2004 ndo hiyo ambayo ina rangi nne. Kadi ya tatu ni ya kidigitali ambayo ninayo sasa. Ndugu zangu waandishi wa habari, mkutano huu ambao tumewaiteni mahali hapa sio mkutano wa bahati mbaya. Naomba niseme, nitangulize neno moja, XP on alert right now. Nataka nitoe tahadhari ya kwamba chama chetu cha Chadema, toka nimeingia kwenye hiki chama, mimi nimeingia mwaka mmoja kwa kuchukua kadi na Mheshimiwa Tundu Lissu, na chama cha Chadema kimepata usajili wa awali mwaka 1992 kwa kufuata takwa la katiba. Sheria ilikuwa inataka chama chote cha siasa kupitia sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 92, chama chote cha siasa kinachoanzishwa ni lazima kiwe kina wanachama 200 kila mkoa kwa usajili wa awali mwaka 92. Chama cha Chadema kikapata usajili wa awali mwaka 92, kikapata usajili kamili mwaka 93 chama cha Chadema. XB nikiwa kama mfuasi wa Chadema. Tumekwenda huko, tumefika mpaka hapa. Chama hiki kimejengwa na watu wote na kwa michango ya watu wote. Lakini nataka niseme kitu kimoja. Gharama ya mwisho kwenye siasa za chama kwenye siasa hizi harakati tunazozifanya sio fedha. Gharama za mwisho kwenye siasa hizi za upinzani tunaopambana na Chama cha Mapinduzi sio fedha. Gharama ya mwisho ya siasa hizi tunachopambana na Chama cha Mapinduzi kinachotumia dola kwa nguvu kubwa, gharama ya mwisho ni tone la damu. Akikwambia mtu gharama ya mwisho ni fedha, huyo mkatae, kwa sababu chama Chadema kimejengwa na fedha za watu wengi kuanzia 100 mpaka kwenda juu. Nawapa mfano, mwaka 2010 Mheshimiwa Joseph Mbilinyi alikuja akiwa mwanachama wa kawaida. Kwa kuwa tulikijenga hiki chama katika fikra za kiukombozi, Na tulikijenga kwa wivu mpana, pamoja na kutokea wagombea wengi. Sisi wanachama, kwa sababu chama kilikuwa mali yetu, tuliweza kusema kwa sasa mwaka 2010 Joseph Mbilinyi ndo atagombea kuwa mbunge, na hatimaye tulisimamia hilo swala na tukapita, kwa sababu chama kilikuwa mikononi mwetu. Kwa sasa hivi chama hakipo mikononi mwetu. Ninaongea hii kwa uchungu sana. Kwa hiyo kwa namna hiyo tumekutana mahali hapa kuongea ukweli. Chama hiki kama wengine wanavyoeneza propaganda, chama hiki hakijajengwa kwa fedha za Freeman Aikael Mbowe. Chama hiki kimejengwa kwa michango ya watu na kuna watu wamekufa kwa ajili ya hiki chama. Leo hii Alphonce Mawazo familia yake inasemaje? Utasema chama hiki amekijenga Mbowe, wakati Alphonce Mawazo amezikwa kwa sababu ya hiki chama. Kuna Ben Saanane ameuawa kwa sababu ya hiki chama, kwa sababu ya damu za watu. Vivyo hivyo sisi wanachama wa kawaida tumekuwa wanachama wa kawaida wakiteswa, wakikamatwa, lakini hiyo ni gharama yote wanayotoa wanachama. Niseme hivi, sisi wanachama wa mkoa wa Mbeya ambao tumesimama kwa msimamo mmoja, kwa sauti moja, tunawataka wajumbe wa mkutano mkuu taifa wakatuletee Mheshimiwa Tundu Lissu au mwenyekiti wa chama taifa. Tunawataka wajumbe wa mkutano mkuu taifa wakatuletee John Heche au makamu mwenyekiti wa Chadema taifa. Kwa hiyo tamko hili moja tunasema hivi, hizo propaganda ambazo wanamchafua Tundu Lissu, tunasema Tundu Lissu ni mwanachama pekee ambaye anapaswa kuaminiwa na kuthaminiwa na kupewa dhamana ya kuchukua wenyekiti wa Chadema taifa. Wamekuwa wakituchafua sisi wanachama wa kawaida. Hiki chama kimejengwa kwenye misingi ya uadilifu, uaminifu na kuikataa rushwa hadharani. Leo hii Mheshimiwa Tundu Lissu amewataja watu waliochukua rushwa, lakini kinaibuka kikundi kidogo cha wajinga wachache, wapumbavu wachache, waliobebendwa akili, wanatuambia kwamba Tundu Lissu anachafua chama. Ukisema kuchukua rushwa kwani ni chama? Aliyechukua rushwa ni mtu mmoja. Unaposema chama, chama ni taasisi. Unaposema chama kinachukua, unasema kutaja rushwa ni mtu anaposema watu fulani Wenje pamoja na Mbowe wamechukua rushwa, mnasema na kichafua chama. Kwani sisi wanachama tumechukua rushwa? Akichukua mtu rushwa sio chama na sio uchafu wa chama, ni wale waliochukua rushwa. Tunajua ile operation ilikuwa imeandaliwa mwaka 2013, ilikuwa miaka yote mmeona uchaguzi wa mwaka jana, mwaka 2000 mwaka huu, mwaka jana mwaka 2024 na 2023 ulioanza, ule ulikuwa sio uchaguzi. Tumeshuhudia rushwa Mbeya mjini, tumeshuhudia rushwa. Uliandaliwa operation, ilikuwa ni operation ya kuandaa wapiga kura wa kwenda kumpigia kura Mbowe taifa. Hii tulijua. Ndio maana watu wa kwanza kabisa kusema ndani ya Chadema kuna rushwa ulikuwa mkoa wa Mbeya kupitia kata ya Ruanda na maeneo mengine ya jimbo. Tulishuhudia mazop wa kila rushwa, lakini pia wakiweka wapiga kura wa kwao, walikuwa wanatuambia operation, kumbe walikuwa wanaandaa wapiga kura kwenda kumpigia Mbowe, kwa sababu Mbowe ameshajisubmit kwa CCM. Mbowe tulikuwa tunamfahamu mimi mwaka 2010 nikifanya naye harakati mwaka 2004 na miaka mingine, sio Mbowe wa sasa. Ndugu zangu wana Mbeya, sisi tulishasalitiwa muda mrefu, hatuhitaji kumumunya maneno. Sisi kama Mbeya kupitia wanachama wengine wote wana Mbeya pamoja na mimi mwenyewe XB tulihamasisha wana Mbeya wasiopungua 300 kwenda Dar es Salaam kwenye kesi ya Mbowe. Lakini cha ajabu tunasafiri hapa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2022 tunafika Dar es Salaam, Mbowe hatumuoni, akuona Mbowe akuona, ametoka gerezani amekwenda moja kwa moja Ikulu. Hakuonana na wanachama tuliotoka Mbeya, hakuonana na mawakili waliokuwa wanasimamia kesi yake, hakuonana na umoja wa madiaspora ambao walikuwa wanawakilisha wakiwepo kwenye kesi. Na kwa bahati mbaya sana nimeshangaa wanaanza kuwatusi madiaspora, yaani Watanzania wanaoishi nchi za nje. Madiaspora hao ndio ambao walichangisha milioni 70 kuchangia kwenye kesi ya Mbowe. Kwa hiyo sasa hivi wanaanza kusema Madiaspora ni watu wachache, watu 30. Hapana, madiaspora wako watu wengi nje ya nchi, lakini wakiwakilishwa na watu hao 30. Hao 30, watu 30 wanaosema wachache ambao ndio wao walichangisha milioni 70 kwa ajili kwenye kesi yake ya ugaidi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, tambueni kwa sauti hii, Chadema mkoa wa Mbeya tunasema hivi, na wananchi wote wamesema hivi, kama utaratibu utakuwa huo, watalazimisha kwa kutengeneza hizo kura feki, kwa kutengeneza mtandao wa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi, maana Chama cha Mapinduzi wanaingilia uchaguzi. Unaona, mara kwanza Chama cha Mapinduzi walikuwa wanasema hatutaki Mbowe, wakati sisi wanachama Chadema wakati huo tulikuwa tunasema tunamtaka Mbowe. Imefika sisi wanachama, umefika wakati sisi wanachama wa Chadema tunasema hivi, Mbowe pumzika, tunakutaka Tundu Lissu. CCM anaibuka anasema tunamtaka Mbowe tena. Sasa kuna nini nyuma ya Mbowe? Sisi kama wanambeya tunasema hivi, sisi wanambeya tunasema hivi, tunawataka wajumbe wa mkutano mkuu taifa watuletee Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti wa Chadema taifa. Vivyo hivyo watuletee John Heche kuwa makamu mwenyekiti wa Chadema taifa. Hawa watu ndio wana imani, tuna imani nao ndani ya chama, hata nje ya chama watu wana imani nao. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunajua sasa hivi kanda ya Serengeti wameanza kupachika makatibu ili wakampigie kura Freeman Mbowe. Tunalifahamu hilo. Lakini pia imekuwa hiyo kamati ikiwaengua wapiga kura ambao wana mashaka nao kwamba hawezi kuwapigia kura. Kwa mfano jimbo la Njombe mpaka leo hii hakuna hatima hilo jimbo, wamesimamisha uchaguzi wa mwenyekiti ambao walijua kabisa moja kwa moja hawezi kuwapa kura Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kwa hiyo kwa namna hiyo, vyovyote atakapokuwa, iwe mtu kufa au kuwa hai, sisi wanachama Chadema mkoa wa Mbeya pamoja na Watanzania wote wanawataka wajumbe wa mkutano mkuu taifa wakatuletee Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti wa Chadema taifa. Ndugu zangu waandishi wa habari, haya ni sauti ya Watanzania, hii ni sauti ya wanambeya ambao chaguzi zote za nyuma Mheshimiwa Tundu Lissu tunamwamini na anaaminiwa kwa sababu vipaumbele amevisema. Vivyo hivyo huu ukomo wa uongozi unatupasa, hicho ni kitu ambacho kinahitajika kwa sasa. Kwa kipindi kile kulikuwa tuna wanachama wachache na wapambanaji wachache, sasa hivi tuna wapambanaji wengi. Hata yeye mwenyewe Mbowe shahidi anajua kuna wapambanaji zaidi yake yeye. Kwa nini anang'ang'ania hicho kiti kwamba yeye abaki kuwa mwenyekiti, wakati chama kimekuwa kwa kikubwa na kina wagombea wengi? Tuna mashaka juu yake, lakini sisi tutaendelea kuwa na imani na Mheshimiwa Tundu Lissu, tunamhitaji kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa. Ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kwa pamoja, kwa umoja wetu na Watanzania, yamezungumzwa mengi, mambo ya rushwa sio ya bahati mbaya, ni ya kweli. Yamezungumzwa mambo mbalimbali, lakini tunachoweza kusema, ndugu zangu waandishi wa habari, tunaomba hii sauti ya Watanzania, hii sauti ya wanambeya mkoa wa Mbeya, hii sauti ambayo inawataka wajumbe wa mkutano mkuu watuletee Mheshimiwa Tundu Lissu na Mheshimiwa John Heche, tunaomba mkaifikishe kama ipasavyo. Lakini pia wanachama hapa wana mengi ya kuongea kwa namna tulivyoumia kwenye uchaguzi. Vivyo hivyo tunaendelea kuwa na imani na Tundu Lissu kwa sababu ya kauli mbili. Tunajua kile kikao ambacho walikaa cha kificho ndio ambao kimetuletea matamko mawili. Mheshimiwa Tundu Lissu ameongea wazi. Sasa kwa kunafanyika, kulikuwa kuna mpango wa kuweza kumdondoshea jumba bovu. Kwa kuwa yeye amekataa kupokea hela na rushwa ambao Wenje alikwenda na mtoto wa Samia ni ambaye Abduli akaikataa hiyo rushwa Tundu Lissu. Sasa wakaamua kumdondoshea jumba bovu, wakapanga mikakati. Moja ni kuhakikisha asiwepo kwenye nafasi yoyote kwenye ngazi ya taifa. Mbili ni kuhakikisha wanamfutia wanachama. Ndio huo mpango ambao walikuwa wameupanga. Sasa sisi Tumeshaligundua hilo. Tundu Lissu kwa gharama yoyote tutamlinda wenyewe kwa kila hali. Sisi wa Tanzania tutamlinda Tundu Lissu na wagombea wote ambao tuna imani nao, akiwemo John Heche na wengine wote ambao wako mstari wa mbele kuikataa rushwa, tutawalinda kwa gharama yoyote.
Mbowe ameongoza chama hiki kwa muda wa miaka 20 akiwa anajilimbikizia madaraka kama ni chama cha kwake yeye, na ndivyo kilivyokuwa kinatambulika kwamba ni chama cha Wachaga. Lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinaongozwa kwa mujibu wa katiba, na ndio maana wanachama Mbeya wamefuatilia kwa makini juu ya uchaguzi huu. Tulikuwa hatujatoa tamko la aina yoyote, tulikuwa tunasubiri kwa kuangalia mikoa mingine inaongea nini na mawazo yao ni mawazo ya aina gani. Lakini tulipoangalia mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, tukakuta robo tatu ya wananchi wa ndani ya chama na nje ya chama na nje ya taifa hili wanamhitaji Antipas Tundu Lissu. Hakuna mtu anayemwogopa, anayemsema vibaya Mbowe. Mbowe tunaelewa sehemu yake, amefanya kazi kwa muda wa miaka 20 hiyo. Sasa imefika muda wake wa kupumzika, na tunamuomba kwa kauli yake mwenyewe aliwahi kuongea akasema kwamba hatakuja kurudia kugombea tena, kwa kauli yake yeye mwenyewe. Lakini sambamba na hilo, hata watoto wake na familia yake walimshauri asigombee. Cha maajabu, Mheshimiwa Freeman Mbowe, wana Mbeya wote ni mashahidi na nchi hii wote ni mashahidi. Mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya kusafiri kwenda kumuona akiwa gerezani, Mbowe alitusaliti akaenda Ikulu bila hata kuonana naye, na wakati huku wananchi mumetoa hela zenu, tumenusurika kufa. Matokeo yake akaenda kwa Samia. Na ndio maana wananchi wanasema kwamba kule alienda kufanya nini kama si mazingira ya rushwa yaliyoko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na mpaka dakika hii tamko tunalolitamka sisi wana Mbeya, hatuna mwingine ambaye tunaona anaweza kakivusha hiki chama na tukashika dola zaidi ya Tundu Lissu, akiwa na mfuasi wake John Heche. Hao ndio tunaowaomba nyie wote wajumbe. Kila wilaya, kila mkoa unatoka na wajumbe 6 mnaoenda kwenye mkutano mkuu pale Mlimani. Mabaraza ya chama yameanza siku ya Jumatatu. Tunayafuatilia sana kwa makini kila hatua. Tunachowaomba wajumbe, chama hiki ni chama kikubwa sana. Tunaomba msiturudishe kama ilivyorudi NCCR Mageuzi, isirudi nyuma Chadema kama ilivyorudi CUF. Tunaomba chama hiki kisonge mbele na kiweze kuitikisa CCM. Na mtu atakayekisongesha chama hiki ni nani? Ni mtu anayeitwa Antipas Tundu Lissu na John Heche. Mkituletea wengine ambao ni tofauti na hawa, nyie wajumbe tunawaambia mapema kabisa, muelewe.
Kufa. Hatumunyumunyi maneno, tunaongea ukweli na wala hatufichi na wala hatuogopi kufutwa ndani ya chama. Na ndio maana tumeita waandishi wa habari kwa wingi ili watoe maneno haya mbele yenu na mkiwa mnasikia. Nina imani kila mahali mlipo wajumbe mko mnatusikia. Msije mkaenda kuharibu hiki chama, na wala hatutamlaumu Mbowe, tutawalaumu nyie wajumbe ambao mmeenda kupiga kura huko kwenu, huko Mlimani City huko. Mbowe hatutamlaumu, Mbowe hatapiga kura, ana kura yake ya mpeto tu mmoja, lakini kura zilizo nyingi ni za wajumbe ambao mmetoka huku majimboni. Tunawaagiza na sisi tumeangalia tumtume nani atakayetuvusha katika chama hiki cha demokrasia na maendeleo. Hata Mwenyezi Mungu wakati anateua mitume na manabii alisema tumtume nani? Isaya akasema kwamba nitumeni hapa. Isaya wa leo tunayemtuma aweze kukiwezesha chama hiki na kushika dola, ambaye anatembea na risasi mwilini mwake mpaka leo, kwa risasi ambazo amepigwa. Mbowe, tunaomba uwe na huruma na kiongozi mwenzio. Tunakuomba baba, wewe bado ni kiongozi wetu, kama ulivyowahi kusema wewe mwenyewe kwa kauli yako kwamba hutakuja kugombea. Tunakuomba ile kauli usiibadilishe, tutaendelea kukuenzi na kukuheshimu kama kiongozi wetu uliyetufikisha mahali hapa. Ila kwa sasa tunamhitaji Tundu Antipas Lissu na John Heche. Nisiwe na mengi sana, mwenyekiti wangu ameongea. Ninaomba haya maombi ambayo tunaomba kwa Watanzania nzima na wapiga kura huko muweze kuyapokea. Haya si maneno yetu sisi, bali ni sauti ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kwa Watanzania wote.
CCM wanatuchezea michezo michafu. Wanacheza michezo michafu kwa sababu cha kwanza wanasema kile chama ni SACCOS ya Mbowe. Wanasema kile chama ni cha ukanda. Wanasema kile chama kimekosa demokrasia. Si kama unanielewa? Wanasema kile chama ni cha ukabila. Lakini tunapomchagua Tundu Lissu tunaenda kujibu hoja nne kwa wakati mmoja. Tunajibu hoja ya kwanza ya ukanda, tunajibu hoja ya pili ya ukabila, tunajibu hoja ya tatu ya SACCOS, tunajibu hoja ya nne. Kwa nini tunatamani kwenda na Tundu Lissu? Naondoka moja kwa moja. Kwa nini tunatamani kwenda na Tundu Lissu? Wapendwa, vyama vya upinzani vyote vilivyopita kwenye changamoto ya kutamani rushwa vilikufa. 95 kwenda kwenye uchaguzi mkuu hakuwa na chama chenye nguvu kama hicho, lakini kilivyojikuta kinaingia kwenye migogoro na watu wa CCM wa kwanza kuanza kupendeshwa zile hasara, chama cha NCCR kilikufa, kikaja TLP nacho kikafa. Tunatamani hata sasa Chadema ife? Hapana. Sasa kama wanachama tunasema hivi, sisi kama watu wa Mbeya, kama watu wa mkoa wa Mbeya, tunatamani kuondoka na mabadiliko, tunataka mtu mwingine, na mtu huyo ni Tundu Antipas Lissu. Tuna sababu za msingi. CCM sio ya kuifanyia siasa za kistaarabu.
Yes. Amina.
Nyinyi wenyewe ni mashuhuda. Tumefanya uchaguzi 24 wakati Mheshimiwa Mbowe anasema amekwenda kufanya maridhiano. Matokeo ya maridhiano ni haya yaliyotokea. Wanasema Mheshimiwa Lissu ni mlopokaji. Fine, tunashukuru. Lakini kwa sasa tunamtaka mwenda wazimu. Mwenda wazimu kwa maana ya kwamba ukifika mezani mnazungumza na mnafikia stage mnakubaliana, kwa sababu ya uenda wazimu wake anakusimamia.
Amina baba, amina.
Siasa iliyopo ya sasa hivi CCM sio ya kuifanyia siasa ya kistaarabu. Niwaambie wajumbe wenzangu, hiyo biashara haipo kwa CCM.
Amina.
Na nitawapa siri. Mimi nilikuwa mwana CCM. Nawapa siri sasa. CCM inasema hivi. CCM inasema hivi.
Ukishindwa kwa kiwango kidogo unanyang'anya. Si kama nielewa? Hawakubali kushindwa. Ukishindwa kwa kiwango kidogo unapora hiyo. Lakini ukishindwa kwa kiwango kikubwa wanashindwa. Alafu wana michezo mingine michafu ndio waliozoea. Tumeingia kwenye uchaguzi wenyewe mnafahamu. Cha kwanza nawapa mfano mwepesi kabisa. Utaratibu wa uchaguzi. Wale mawakala wanatakiwa waapishwe siku moja kabla ya uchaguzi. Kilichotokea 24, mawakala wameapishwa siku ya uchaguzi. Alafu wasimamizi wa uchaguzi wanasema sisi sheria inaturuhusu kuendelea na uchaguzi hata kama hamna uchaguzi. Hawa watu ndio wahitaji kufanya siasa za kistaarabu?
Hapana, hapana baba, tumekataa.
Tunamtaka mwenda wazimu atakayesema bila mabadiliko hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi. Na mtu huyo ni Tundu Lissu na Mheshimiwa John Heche.
Ndio.
Mimi natokea Serengeti, nawapa tena siri nyingine. Heche ni mtu sahihi.
Amina.
Watu wa Serengeti, mkoa wa Mara ukiangalia ametoka Nyerere. Ukija kwetu kule hata barabara za lami zimeanza kuja leo. Kuna hospitali moja, niwaambie tu ukweli, kuna hospitali moja ilianzishwa miaka ya 85 kipindi Mwinyi akiwa rais. Imekuja kumaliziwa na Magufuli. Amepita Mkapa, amepita Kikwete, lakini haikuja kuwahi kumaliziwa. Ni kwa nini? Na kule ndani tumechukua na mawaziri wakuu. Wakina Jaji Warioba walikuwa mawaziri wakuu. Wale watu ukiwaangalia huwa wanatamani kutengeneza hii keki ya taifa igawanyike kote, sio kupeleka kwao. Ndivyo tulivyo watu wa nyumbani. Wakati mwingine ni ujinga, lakini ni heri, kwa sababu tunachotaka ni kuunganisha Tanzania iwe kitu kimoja.
Kimoja.
Tusijipendelee sisi wenyewe. Sasa kwa nini nasema namna hii? John Heche ni mtu sahihi. John Heche amekaa kwenye kamati ya maridhiano na ndio aliyoibua hoja nyingi ambazo watu wa Chadema sasa hivi wanazizungumza. Kuna vitu vilikuwa vinaenda ambavyo ndivyo sivyo. Na mimi natamani, kwa sababu najua vyombo vya habari vinarekodi sasa hivi. Kuna wakati mwingine msinione, lakini naomba mniombee. Ukweli CCM imepandikiza watu kwenye chama cha Chadema. Na Chadema tunaiona sasa ni Chadema ambayo ukiangalia kwa lugha ya haraka haraka haina mpango wa kushika dola chini ya mwenyekiti Mbowe.
Ndio.
Niwape tu siri.
Ndio.
Chini ya mwenyekiti Mbowe, Chadema haihitaji kushika dola. Sio kama naelewa? Kwa sababu chama chochote ambacho kinatamani kushika dola lazima kiwe wakali.
Ndio. Ndio.
Faulu zote zinazochezwa lazima msimame na kukipigania chama. Lakini leo hii Mbowe alipotoka tu Ikulu, kama wenzangu wanavyozungumza, alisema tunafanya siasa za kistaarabu na mama. Hivi kweli kwa lugha ya haraka haraka CCM imekaa madarakani zaidi ya miaka 50 na kitu 60 na itafuta. Utaitoa kwa siasa za kistaarabu? Ni kitu ambacho kwa kweli hakiwezekani. Inatakiwa akimwaga mboga unamwaga ugali. Ndio maana tunataka viongozi akiwemo John Heche, Mkuria yule mtu wa nyumbani, ababaiki, aogopi chochote. Na niwaambie ukweli, unazaliwa siku moja, unakufa siku moja, na wasitutishe. Tunamtaka Tundu Lissu. Angalia mfano halisi. Tumeingia kwenye uchaguzi wa mabaraza. Nyinyi wenyewe watu wangapi wanatembea kwenye mitandao? Tumeingia kwenye chaguzi za mabaraza, pesa zinagaiwa. Zile pesa zinagaiwa zinatoka wapi? Wakati wenzetu, sikia sasa, wenzetu wakati tunaingia kwenye serikali za mitaa tulikuwa tunachangishana pesa, hazikushuka chini. Lakini tunapoingia kwenye chaguzi hizi pesa zipo, zinatoka wapi? Lazima tujiulize.
Ndio.
CCM wasitufanye wajinga. Sisi ni watu wenye akili timamu, tunafahamu vyote. Tunafahamu vyote, na ndio maana tunasema watu wa Mbeya tunamtaka Tundu Lissu na John Heche kuwa viongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mwisho nilikuwa nataka kutoa mwongozo lakini nimejikuta natiririka moja kwa moja.
Amina, amina.
Natamani meza ituachie sisi tuzungumze zaidi.
Amen.
Amin. Na hii itakuwa imeweka ile wanasema ile iko balance, yaani tuna balance. Yaani wasiseme viongozi, wanachama waseme.
Amina.
Sawa wapendwa? Mungu atusaidie wanachama mseme, mtapike ya moyoni. Hichi chama ni cha kwetu wote. Na mimi niwape kazi ya ziada. Hawa wajumbe wanaotoka jimbo wanaotoka kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Nimemsikia katibu mkuu, katibu wa mkoa, Nimemsikia mwenyekiti wakionyesha dhahiri, ni wajumbe wale wakionyesha dhahiri wanamuunga mkono Mbowe, wanamuunga mkono Mbowe. Lakini tunajiuliza swali, nyinyi mnamuunga mkono Mbowe, mbona hamjaitisha vikao vya kusikiliza maoni ya watu ili muende kutuwakilisha kule? Sasa ninawaomba kwa mara nyingine, hichi ni kikao cha chachu, wakitoka kwenye mkutano mkuu ni lazima vizungumzike vingine. Sijui kama nanielewa. Tafsiri haraka haraka, tunataka watu ambao kweli wanatamani kuona mabadiliko. Mabadiliko kwa maana ya kwamba tunataka watu sahihi watakaohakikisha CCM ikifurukuta kwa namna yoyote ile tunawanyamazisha. Na watu hao ni Tundu Lissu na John Heche. Kama watu wa Mbeya, kama watu wa mkoa wa Mbeya, tunatamani kuondoka na mabadiliko, tunataka mtu mwingine, na mtu huyo ni Tundu Antipas Lissu. Tuna sababu za msingi. CCM sio ya kuifanyia siasa za kistaarabu. Ninyi wenyewe ni mashuhuda. Tumefanya uchaguzi 24 wakati Mheshimiwa Mbowe anasema amekwenda kufanya maridhiano. Matokeo ya maridhiano ni haya yaliyotokea. Wanasema Mheshimiwa Lissu ni mlopokaji. Fine, tunashukuru. Lakini kwa sasa tunamtaka mwenda wazimu. Mwenda wazimu kwa maana ya kwamba ukifika mezani mnazungumza na mnafikia stage mnakubaliana, kwa sababu ya uenda wazimu wake anakusimamia. Siasa iliyopo ya sasa hivi CCM sio ya kuifanyia siasa ya kistaarabu. Niwaambie wajumbe wenzangu, hiyo biashara haipo kwa CCM.
Amina.
Na nitawapa siri. Mimi nilikuwa mwana CCM. Nawapa siri sasa. CCM inasema hivi. CCM inasema hivi. Ukishindwa kwa kiwango kidogo unanyang'anya. Sio kama nielewa. Hawakubali kushindwa. Ukishindwa kwa kiwango kidogo unapora. Lakini ukishindwa kwa kiwango kikubwa wanashindwa. Alafu wana michezo mingine michafu ndio waliozoea. Tumeingia kwenye uchaguzi wenyewe mnafahamu. Cha kwanza nawapa mfano mwepesi kabisa. Mkoa wanapozungumza kwamba wanamuunga mkono Mheshimiwa Mbowe, wanamuunga wao kama wao, sio wana Mbeya. Kwa sababu kama wangekuwa wanataka namna hiyo wangeitisha vikao kama hivi. Alafu sisi tukatoa maoni yetu, tukawaambia, tukawaagiza wakafanye 1, 2, 3, 4, sio vinginevyo. Na ninawaambia wanachama, chochote kitakachotokea kuna watu lazima wawajibike. Niwatie ujasiri kabisa. Sisi ni wanachama halali wa Chadema na tunakipenda Chadema. Mwenyekiti wetu Mbowe sio kwamba ni mtu ambaye tunamfikiria kwa haraka haraka kwamba ni mtu dhaifu wala nini. Amekisaidia chama, lakini kama viongozi tuliowateua wa upande wa mpito ni kwamba tunatambua mchango wake, lakini zama zake zimekwisha. Naitwa Omar Ismail Nyahega, natokea Itua. Niligombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali za mtaa, lakini uhuni ulifanyika pale, matokeo yanatangazwa na magari ya polisi. Ndivyo ilivyo. Sasa siasa za namna hii tunahitaji watu ngunguli. Profesa Lipumba alisema watu ngunguli, watu watakaosema hapana, yani hii biashara haipo, njoo tuzungumze mezani, na ukija na hoja zako za kidhaifu tunasema hapana. Tunataka watu wa namna, na watu wa namna hiyo ni Tundu Lissu na John Heche. Asanteni sana.
Tundu Lissu moto! Tundu Lissu moto! Tundu Lissu moto! John Heche moto!
Mwansile, ninatokea katika mkoa huu wa Mbeya, jimbo la Mbeya vijijini. Nimekuja hapa binafsi kuunga haya maoni. Kwa nini Tundu Lissu? Tundu Lissu pekee ndiyo ambaye ninamuona atakuwa kichwa katika utawala huu unaokuja. Chadema hii toka ilipoanza huko nyuma sio nayoiona leo, na ninataka kutoa usia huu kwa viongozi wale wapiga kura kule taifa. Kuna viongozi wanajisahaulisha, hususan wa mkoa wa Mbeya, wanaenda na mawazo yao, lakini huku chini hatujaona wanachokifanya. Na ninasema hivi, nyie ni wawakilishi tu, mpeni Lissu, ndio kiongozi pekee anayeweza kukomboa taifa hili. Mbowe apumzike. Na ninasema hivi, nina uchungu moyoni, hii Chadema iliyopo sasa hivi, huku kwenye majimbo, kila mtu kwenye jimbo lake tunajuana, huyu yuko huko kwa Mbowe, huyu yuko kwa Lissu. Lakini hawa ambao wanatutishia wanasema hivi, Tukipita hampati viti maalum, tukipita sisi wa kwa Mbowe tutaona hivyo viti maalum mtakavyovikuta. Kweli Chadema hii ya sasa hivi ndivyo ilivyo, kwamba ukimpenda Mbowe basi na kiti maalum umeandaliwa kama ni udiwani au ubunge. Ninawahoji nyie wajumbe mnaongea haya, hususan kambi ya Mbowe. Tunatishiwa kwamba wewe ukiwa upande wa Lissu viti maalum vitakapokuja jina lako halitapitishwa. Tunasema hivi, hii sio Chadema tunayohitaji. Mimi najua hapo nyuma diwani akipita, rafiki yangu hata mmoja, tulikuwa tunaambulia hata kiti kimoja katika jimbo zima. Akipita tunajua wote tumepita, lakini hii sasa hivi inanitishia. Sasa kwa kuwa haya najua yatakwenda kuisha, akipita Tundu Lissu sidhani kama haya mambo yatakuwepo. Ninawasihi wapiga kura hususan wa mkoa wa Mbeya, nyie binafsi ndio mnamuona Mbowe, lakini huku jopo la watu wanamuona Lissu ndio anaweza. Asanteni.
Mwisho tuelezee pengine hali ya uchaguzi, nini unashauri kifanyie? Kuna ile hujuma za hapa na pale, wewe unashauri nini katika zoezi zima la upigaji na uhesabuji kura?
Katika zoezi zima la uchaguzi, haki itendeke, asiwepo wa kudhulumiwa haki yake, aliyeshindwa ashindwe kwa haki. Nimeona jana katika vyombo vya habari usiku, nilikuwa nafuatilia uchaguzi wa vijana, wamemshika anayegawa hela. Mimi naona hiyo ndio Chadema ninayotaka. Unagawa hela kwenye uchaguzi ili iwe nini? Wewe unayetaka upite kwa rushwa utaongoza kweli? Unayetaka upite kwa njia ya janja janja, tumeona hata kwenye majimbo yetu waliopita kwa janja janja kwa kweli sio viongozi, wanaharibu vyama kama tulivyoambiwa. Kuna watu wametoka CCM wamechomekezwa ndani ya majimbo yetu, wanafanya fujo, ndio wafanya fujo komesha. Kwa hiyo ninaomba nyie wapiga kura, wale wanaowapa rushwa msiwape kura zenu, wanyimeni, chagueni viongozi ambao ni hodari, hawapendi rushwa, wanataka wapite kwa haki.
Jamani, mwingine mwenye.
Mimi kwa jina naitwa Agripa Sauli kutoka kata ya Iyunga. Lakini ninachosikitika sana, ndani ya uchaguzi wetu Chadema yameingia makundi ambayo sikutegemea, makundi ambayo yani tangu 2010 na 15 ilikuwa ni Chadema ile iliyoshikamana, imeshikamana kweli kweli kiasi ambacho yani kwa kweli CCM ilikuwa inatikisika, watu wote wanaoisikiliza Chadema yani walikuwa wanatetemeka. Lakini Chadema ya sasa nadhani kwamba unatokana na uongozi ambao upo kwa sasa. Cha kuomba, naomba kwamba hii miamba miwili Mbowe na Lissu washikamane wawe kitu kimoja. Wanapoingia kwenye uchaguzi, kila mmoja akikubali kushindwa, yani ashindwe kikweli kweli, lakini yule atakayeng'ang'ania haitakii mema Chadema. Chadema yetu ni kukubaliana na yote. Nishindwe, nikishindwa nikubali kushindwa, kama nitashinda basi tuungane wote kwa pamoja, tusiachane. Jambo la pili, ninawaomba wachaguzi wale wajumbe wanaoingia kwenye chumba cha uchaguzi, uchaguzi huu uwe wa wazi. Tumesikia kwamba kuna mashine ambazo yani kwa kweli wanaenda kutumia mashine, mashine zisiwepo, maana zile mashine zimeandaliwa kwa ajili ya kuiba kula. Hatuko tayari kukubali hayo. Tunamuomba Mheshimiwa Lissu, tunamuomba Mheshimiwa Mbowe, ni watu ambao wamekisogeza chama mpaka hapa kilipofika. Hususani Mbowe amekiongoza chama vizuri, lakini kwa kweli kwa mazingira aliyonayo kwa sasa ni mazingira ambayo sio sahihi. Inawezekana kwamba amechoka au ni uzee, lakini amwachie kijana Lissu ambaye ni mwathirika wa mabomu, ni mwathirika wa bunduki. Yani yule Lissu tunayemtegemea ndo huyu ambaye yani kwa kweli alitakiwa arudi nyuma, lakini amesema nakipambania hiki chama mpaka kifo changu. Yuko tayari kufa kwa sababu ya kupambania chama. Hivyo basi niwaombe ndugu wanachama, tuendelee kushikamana. Sisi ni wa mkoa wa Mbeya huu. Hili ni tamko la kumhitaji Lissu. Lissu aje hapa Mbeya baada ya kushinda, aje hapa Mbeya kwa ajili ya kuanzia siasa zake hapa. Wale wanaoingia mle ndani wote wana hofu ya Mungu, si Waislamu, si Wakristo, si wale ambao yani kwa kweli hawasali kokote, lakini wana hofu ya Mungu. Lakini kwa nini kwa kweli tuingize jambo ambalo sio jema? Tuko kwenye mapambano ya kuipambania nini? Kuipambania serikali. Serikali ndio inatunyanyasa, serikali ndio inatuweka ndani. Hususani mimi yani kwa kweli mwaka 2020 nimekuja kuchukuliwa saa 8 za usiku, nimeenda kulala Rwanda, lakini kosa silifahamu. Nimelala Rwanda huko, yani kwa kweli hata wakuja kunichukua hakuna, zaidi ya kata yangu ndio imekuja kuniona, imefanya jitihada ya kunitoa. Nimetoka nje, lakini wanasema kwamba mnataka kuihujumu serikali. Nitaihujumu serikali na mawe? Maana sina bunduki wala nini. Kwa hiyo yani kwa kweli tunaomba tushikamane, hasa wapinzani. Tukishikamana hii CCM tunaenda kuitoa nje.
Asanteni sana.
Kwenye eneo la
Jina naitwa William Mwamwembe, natokea kata ya Rwanda. Mimi maoni yangu, kwa nini namtaka Lissu? Kwa siasa za Tanzania tuliofikia, anatakiwa mtu mjasiri kama Lissu. Tumeona uchaguzi wa serikali za mtaa wametunyang'anya hivi hivi, lakini mbele tulitegemea kwamba atakaa ataliongelea hili. Watu wamekufa kwenye serikali za mitaa, hatujaingia kwenye urais. Mbowe amenyamaza kimya, tulitegemea atatamka tamko kwa ajili ya uchaguzi uliopita, lakini amekaa kimya. Lakini kwa Tundu Lissu akipita ana maamuzi kwa haya yanayoendeka. Kwa hii nchi yetu tunapokwenda haitakiwi kama kulemba lemba sijui nini mauziano sijui nini, yani hatakiwi kubembelezana, mtu mwenye maamuzi.
Jina naitwa Tegemea Sanga, natokea kata ya Rwanda. Mimi namtaka Lissu. Sipepesi macho, namtaka Lissu. Wapiga kura wanaoenda kupiga kura tuliowatuma huku Mbeya. Yaani ninamtaja Sugu. Sugu akampigie kura Lissu. Akimpigia Mbowe atafanya kazi peke yake. Na akumbuke kuwa hataweza kupita kwenye uchaguzi anaotaka kwenda kugombea kwa vile tulivyopitia serikali za mtaa. Akamchague Lissu, ndio tunayemtaka. Ndio maana tunasema hivi, wao ni viongozi, wangetuita kwanza wanachama chini, tunataka nani, tuwatume, tunataka nani, tunawaweka mbele, tunawatuma, ni viongozi wetu tunawatuma. Sasa wanapojitakia wenyewe madaraka yao, wao wamepata madaraka, wanataka wenyewe kitu kufanya bila kutushirikisha sisi wanachama. Hicho kitu hatutaki sisi. Wangetuitishia kikao, tuwaambie kwamba sisi tunamtaka Lissu. Mbowe saizi amechoka, kwa sababu kwenye serikali za mtaa amefika hapa Kabwe anatuambia tukipata viti 20 vinatosha. Hiki kitu kinaniuma sana. Mbowe aliyejasiri akatamka viti 20, akati huo hiki chama ni chama ambacho kinagombana sana na CCM, na CCM inaogopa chama hiki cha Chadema. Yeye akatamka viti 20, inaniumiza sana. Mbowe saizi kisiasa amechoka, tunamtaka Lissu. Amechoka. Nasema Mama Makimomo naye pia ninamwagiza akachague Lissu. Asijiangalie yeye kwa nafasi yake anayoenda kutaka kule, kwa sababu ni mpiga kura, akamchague Lissu. Ninawatamka hapa, hawa ni wagombea ambao ni wajumbe ambao wanaenda kupiga kura kule. Baadhi ya watu ninaowafahamu, wengine ninawafahamu lakini nimewahifadhi kwa sababu wanaonekana watampigia Lissu. Kwetu wanatamka tutampigia Lissu, lakini wanamtaka Mbowe. Ninawaambia wote kwa pamoja, wote kwa pamoja tuliowatuma huku Mbeya wakampigie Lissu. Tunamtaka Lissu, sio mtu mwingine. Kwa siasa ilipofikia saizi tunamtaka Lissu. Lissu anasema ukweli, anasema ukweli, anamwambia kabisa mimi sijala rushwa, ndio maana anamtaja Samia. Yeye anaogopa kumtaja Samia kwa sababu amekula chochote kitu. Asingekula kitu chochote, asingenyamaza kuto kumtaja Mama Samia. Mama Samia anasema maridhiano ni mnafiki. Kuna kitu ndani ya pazia. Hicho kitu hatukitaki saizi. Tunamtaka Lissu. Tunamtaka Lissu.
Naomba nianze na nukuu ya Nabii Sulemani ambaye ni mwenye hekima kuliko watu wote duniani hapa. Ukifungua kitabu cha Mithali mlango wa 10 mstari wa 6 na wa 7 anasema, baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Kuwakumbuka wenye haki huwa na baraka, bali jina la mtu mwovu litaoza. Tumefika mahali hapa kama wanachadema. Nijitambulishe, naitwa Rutufyo Yosia, mimi ni mwenyekiti wa kata ya Mwakibete. Nasimama kwa niaba ya wana Mwakibete kwamba wana Mwakibete, kata Mwakibete na wananchi wengine wanataka Tundu Lissu. Naomba wapiga kura kutoka jimbo la Mbeya na wapiga kura kutoka wilaya Mbeya na mkoa wa Mbeya na jimbo la Nyasa, kanda ya Nyasa, wananchi wanayemtaka ni Tundu Lissu. Mimi baada ya uchaguzi mwaka jana, baada ya uchaguzi wa serikali za mtaa, nikaitisha kikao cha tathmini, kufanya tathmini. Wanachama walifikia maamuzi ambayo baadaye akaja kutolewa na kamati kuu. Wakasema sisi hatuko tayari kufanya shughuli za chama kwenye uchaguzi bila mabadiliko ya uchaguzi, bila katiba mpya. Kwa hiyo baadaye kamati kuu ikaja na tamko hilo hilo, na nataka kutamka hivi kwamba Bila kutuletea Tundu Lissu ambaye ni mtu wa haki, ni mtu mwenye msimamo, anayemwamini, watu wamemuona, wamempima kuanzia bungeni, kuanzia mambo yote anayoyasimamia, wanamwamini, chama kitalegea. Mbowe tunaamini kabisa, tunaamini kazi aliyoifanya imetukuka, amekivusha chama kufikia hapa. Lakini kuna wakati amelegea. Ukienda kwenye Biblia, Adamu aliagizwa na Mungu afanye ailinde bustani, lakini alipoletewa Hawa, Hawa akampa maagizo na kumpa tunda, akalegea, akaacha agizo la Mungu aliagizwa, akalegea kwa sababu ya sauti ya Hawa. Unakuja Samson, alikuwa mnadhiri wa Mungu, akaagizwa, wewe usinyoe nywele, utakuwa na nguvu, utakuwa msaada kwa wana wa Israeli, usinyoe nywele, usimwambie mtu yoyote. Lakini alipoletewa, alipompata Delila, akambembeleza, akamwambia siri, akanyolewa. Ndio maana wanachadema asilimia kubwa wameishiwa, wamepoteza imani na mheshimiwa, kwamba baada ya kutoka gerezani ambako umewekwa kwa sababu ya gaidi, baada ya kutoka gerezani ukaibukia Ikulu, kutoka pale unasema Madam President anasema hivi. Kwa ujumla kwamba wanachadema hawana imani tena na mheshimiwa Mbowe. Tunaomba wapiga kura chonde chonde, hiki chama kinaendeshwa na wanachama, wanachama ambao wako mitaani, sio viongozi. Sikiliza sauti ya wanachama, wanamtaka Tundu Lissu na Heche, kawachagueni hao, sio mtu mwingine. Na tunaomba wasimamizi wa uchaguzi, simamieni haki, tunaomba haki katamalaki. Kama chama cha Chadema kimejengwa kwa sababu ya kusemea haki, kuanzia kina Slaa wanaongea habari za ufisadi, kina Zitto, ndipo kikakua. Leo hii tukiacha kusema habari za haki, tukiacha kusimamia haki ndani ya chama, chama kitapotea. Naomba kabisa turudi kwenye mstari wetu wa kusimamia haki na kuisema haki na kuitetea haki, ambacho ndicho kilichoijenga Chadema mpaka ilipofikia. Bila hivyo tutapotea. Asanteni, naomba wana wajumbe kachagueni Tundu Lissu na Heche wawe viongozi wetu ili chama kirudi kwenye eneo lake. Asante sana.
Jina naitwa Tabia Jengera Kibona, natokea kata ya Isanga. Mimi sina mengi ya kusema, ila nawaasa tu wana Mbeya wote, waombaji mnaojua kuomba, mnaomlilia Mungu, nadhani mlimlilia sana Mungu, ndio maana akatokea huyu Tundu Lissu. Tundu Lissu hajatokea kwa akili zake, ametokea kwa ajili ya maombi. Makanisa mbalimbali yanayosema tumuombe Mungu kwa ajili ya wanasiasa, ndio maana ametokea Tundu Lissu. Hivyo nawaomba kuanzia tarehe 19, kuanzia tarehe 18, 19, 20, wana maombi wote tukaingia kwenye maombi, tumlilie Mungu atupe Tundu Lissu. Amen.
Natokea kata ya Kalobe. Sitakuwa na mambo mengi zaidi ya kutumwa na wananchi wanachama kutoka kata ya Kalobe. Wamenituma, wamesema ukatusamee huko unakoenda, kama endapo waandishi wa habari watakuja. Wanasema wao wanamtaka Tundu Lissu, wanasema wao wanamtaka John Heche, sio vinginevyo. Pia wamenituma wamesema hivi, utusamee, mwambie huyo mwenyekiti wa kanda Joseph Mbilinyi mheshimiwa kwamba sisi tunamtaka ni nani? John Heche na Tundu Lissu. Vinginevyo wakileta mtu wao wanamtaka huyo Mbowe, sisi hatakuwa pamoja na yeye. La pili, la tatu, hawa wapiga kura hawa, kwanza kabla nyumba zao tunazijua, familia zao tunazijua. Wakituletea sisi Freeman Mbowe aliyetutelekeza pale magerezani Kisutu pale, akaruka ukuta kule nyuma, kule nyuma hakuna geti kule, aliruka kwa ukuta akapanda vex kwenda kwa Samia kwenda kumwomba miguu. Hapana, mimi hatuko tayari sisi na Freeman Mbowe kufanya naye kazi tena. Wapiga kura, wajumbe na wasii, tunajua hela pesa zimemwagwa sana kutoka Chama cha Mapinduzi. Hizo hela kuleni, lakini kwa kulala mnajua. Kuleni hizo hela kwa kulala mnajua. Ninajua tu mtakwenda kulala kunakojieleweka. Mtaenda kulala kwa John Heche, mtaenda kulala kwa Tundu Antipas Lissu.
Vinginevyo msituletee sisi Mbowe huyo. Chalinze msipite. Chalinze msipite, na hakikieni Chalinze wajumbe msipite. Kwa sababu chama kipofikia sasa hivi kiko kwenye hali mbaya sana.
Kwa majina naitwa Samson Sabatia Kivumbi, natoka ndani ya kata Ilemi, ndani ya jimbo la Mbeya. Kiukweli kabisa tunasema baba amevujisha siri ya ndani. Kama baba amevujisha siri ya ndani, basi hiyo nyumba ikiwa kama ni mtoto una haki ya kuhama na kwenda kutafuta baba mwingine. Tulikuwa tunajiuliza tunapata wapi ujasiri wa kuuawa, wa kufilisiwa, wa kutiwa vilema. Kumbe baba alikuwa anatoa siri, vizia mtoto wangu chochoroni, piga ua, mimi ndakaa kimya. Sasa tunasema hapo tumechoka, tunamtaka baba mwingine ambaye tunakwenda kuhamia, ambaye ni Tundu Lissu. Tumechoka Mbowe, tulia, pumzika baba, umeshaungana kule, sisi tuache. Na swala la kusema tutapiga kura kwa kutumia mashine kila siku, Chadema ni watu wa kusema ukweli. Hizo mashine tumepata wapi udhamini leo kama hatujapata kwenye CCM? Tunasema hatutaki kura za mashine, tunataka za ana kwa ana. Baba umetosha, umetumikia kwa kutosha. Tundu Lissu, songa mbele, tuko na wewe. Tunamhitaji Tundu Lissu. Enyi wapiga kura, kama mnatusikia, baadhi ya viungo vya wanambeya wanamtaka Tundu Lissu na John Heche. Hiyo imekwisha.
Kwa majina naitwa Manzese Aliko Mwangoka, natokea kata ya Rwanda. Ninachotaka kusema, wengi wameongea sana hapa, wengi wameongea kwa sababu wana machungu, wana vilio ndani ya moyo wao. Wewe kama unatusikia na wewe umekaa kwenye tumbo la mamako miezi 9, watu leo hii wanapaza sauti hii, yote ni wewe unayosababisha watu kutoa vilio ndani ya moyo. Wewe tunachokuomba, kama ulitoa ahadi kwamba hutogombea tena wenyekiti, tunakuomba hilo swala ambalo uko nalo huko katika uchaguzi, na tuliowatuma wajumbe zetu ambao mnatusikia, tunaongea kwa sababu tunatoa machungu yaliyopo ndani ya moyo. Hatukai kukuongelea sana wewe Mbowe, kwa sababu tunaona mtu ambaye anaweza katufikisha nchi ya ahadi ni Tundu Lissu na John Heche. Kwa hiyo tunakuomba Bwana Mbowe na timu yako nzima ambayo unaifanya kushirikiana na kamati hiyo ya CCM kutuletea michezo ya kipumbavu, michezo ya kiduanzi ya kitoto. Sisi tunaongea kama watu wa Mbeya, na unajua Mbeya jinsi tulivyo, tukiongea tumeongea, huwa tukopeshi kusema umekaa na mama chumbani, hatuogopi. Ila tunachokuomba, kaa pembeni, tuachie si uchaguzi wetu, tuachie chama chetu, tunakipenda wananchi, ndio maana tunajitokeza muda wowote, saa yoyote, kwa dakika yoyote, pasipo kumwogopa mama huyu unaenda kukaa naye huko Ikulu na viongozi wenzio wapuuzi wapuuzi. Sisi tumenyoka na 200 zetu, hatuna tamaa na hizo hela mnazokaa huko kutoa rushwa. Na hayo tunaomba Bwana Lissu, Mungu atakusimamia, atakutetea. Kama uliweza kupigwa risasi na leo hii uko kwa ajili ya kutetea sisi, tuko pamoja na kilio chetu, moyo wetu uko pamoja na wewe, tunaungana na wewe, hatuna mengi. Na John Heche, kuweni pamoja na moyo mmoja, tupate taifa ambalo litakuwa na msimamo ambayo itatuongoza sisi watu wa hali ya chini na kuinuka juu. Achana na hao wengine hao,